Kutokana na maumivu niliyoyapitia, sikupanga tena kufanya mahusiano na mtu mwingine. Nilikaa nikajipa amani, nikasema kama atakuwepo mwenye atakuwa wa riski yangu, atakuja. Ila kwa sasa eti wa kwanza kuokoteza, unajua mwanamke ukiachana na mwanaume, alafu kaanza kupendana na huyu na huyu na huyu na huyu, unakuwa unajishushia heshima. Sio eti
Bibia,
maraba, niko poa.
uko sawa? Habari za miaka?
Habari za miaka nzuri.
Oh, leo kwenye kipindi chetu hichi cha Chris TV Love na Story tumeamua kuchagua wewe kama mtu special kwa ajili yetu leo. Unaweza ukajieleza wewe ni nani na watu wakufahamu, ulipitia changamoto gani kwenye mahusiano yako au hadi kufikia hapo ulikutana na changamoto zipi?
Kwa majina mimi naitwa Zuhura, ila kwa jina la mtaani wanalozoea Malolo. Kuhusu mahusiano na changamoto nyingi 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 sana, ila cha kufanya mpaka yale mahusiano yako yawe vizuri, inabidi uwe mvumilivu na uwe na roho ngumu. Na
Naam, kwenye mahusiano yako wewe ambayo ulipitia huko zamani ulikutana na changamoto ngapi labda? Mahusiano yako ya kwanza wewe.
nise nimepitia changamoto nyingi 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 sana za kuteswa, za kuumizwa, yani nyingi sana, yani sio ti iwe virahisi kuhadisia.
Ya kwenye Love na Story lazima uhadisie kulikuwa ni, lakini haina haja kama utohadisia. Mama Lolo, penzi lako la kwanza lilikuwa vipi?
Penzi langu la kwanza lilikuwa ni ghafla, liliingia ghafla, tena liliingia kama vile utani. Yani kwa kifupi, mtu unaweza ukasema hivi, mimi nataka nipinge kumtongoza yule demu, au nataka nipinge, naweza nikapendana na yule kaka bila kumwambia, lakini yeye ndo akaniambia. Yeah, ilitokea hiyo kwangu. Nilipinga na mtu yule kaka atanitongoza bila mimi kumwambia, lakini ndo atanifuata, ila atanitongoza tu. Na ikatokea hivyo, kanitongoza, tukapendana, kafikia hadi hatua nikabeba mimba, nikaishi naye, nikazaa naye watoto wawili, ila kutokana nilimpenda. Tena nilimpenda sana, ila kutokana tusingewezana, maana akili zake na za kwangu hazikuweza kugongana wala hazikuweza kuwa pamoja, tukaachana. Lakini Mungu akanijalia nikapata mume, nikaolewa mpaka hivi niko kwenye ndoa.
Oh, ni jambo la kufurahisha. Kwa wewe kabla ya kuingia kwenye mahusiano ulianza kupinga na mtu kumwambia kwamba bwana, mimi kama Malolo ule mwanaume mimi atanitongoza na nitapendana naye, si ndio?
Yeah.
Na ulipopendana naye ulipendana naye penzi penzi penzi, na cha kwanza kikaingia na cha pili, lakini kutegemeana na changamoto za watu ambao washazoeana kwenye mahusiano, kusambuka wakaso, vitu vya hatari sana, mkajikuta mmetengana.
Yeah.
Sababu kubwa labda za nyie wawili kutengana ilikuwa ni nini?
Kwa kifupi bro, hiyo siwezi kuihadisia, maana kila nikijitahidi kuongea hilo neno huwa linakuwa linanishinda, maana yalikuwa ni maumivu makali. Hata mtu mwingine kama huna ustahimili hauwezi ukayavumilia, yaani unaweza ukajikuta hata ukatoa chozi. Sasa sipendi kuihadisia hicho kitu.
Oh, wewe ndio ulimwacha, alikuacha yeye?
Mimi ndo nilimwacha,
Kwa nini ulijipa jukumu la kumwacha mtu ambaye uliishi naye kwa kusema kwamba mimi unataka nipendane naye, na wewe ndio ulitafuta changamoto za kuishi naye na hadi kubeba mimba zake? Kwa nini uliamua kumwacha?
nilimwacha tu. Hata kwa wewe sidhani kama unaweza ukaweza.
Toboa basi tujue labda sababu ilikuwa nini. Kwa sababu LOVESTORY tunaongea historia za ukweli.
Yeah, najua ni historia za ukweli, sio za ku-download wala nini, za ukweli.
Kwa tabia yake labda ndio ilikufanya labda usiwe naye mpaka sasa.
Tabia.
Nyuma ya huyo mwanaume ambaye ulipingia kwamba utapendana naye na huyo ambaye aliyekuoa, hapa katikati ulikuwa kwenye mahusiano na kina nani labda?
Kutokana na maumivu niliyoyapitia, sikupanga tena kufanya mahusiano na mtu mwingine. Nilikaa nikajipa amani, nikasema kama atakuwepo mwenye atakuwa wa riski yangu, atakuja. Ila kwa sasa eti wa kwanza kuokoteza, unajua mwanamke ukiachana na mwanaume, alafu kaanza kupendana na huyu na huyu na huyu na huyu, unakuwa unajishushia heshima. Sio eti unamkomesha yule mwanaume mwenyewe mliachana naye, hapana. Unajishushia brandi kama vile mwanamke. Maana kila mwanaume atakuwa anakudharau kivyake. Ah, yule Inaonekana kuachana na mume wake yeye ndo alikuwa na tabia mbaya. Japo mwanaume wako ndo alikuwa na tabia mbaya, lakini kutokana na jinsi unavyojishika, watu wanaona kama vile labda wewe ndio ulikuwa chanzo cha kuachana kwenye mahusiano yako. Ila ukitulia ukajipa amani, bana, kila kitu kinawezekana na Mungu anaweza kukushushia riziki hapo pale ya kuchelewa na inawahi.
Ya mlipotengana na huyo mwanaume wako, si ndio? Uliwahi kusikia tetesi zote ambazo anazokuzungumzia labda mjini vibaya?
Hapana, hakuwahi kunizungumzia vibaya wala mimi nilikuwa sina hata muda wa kumzungumzia vibaya. Watu walikuwa wakija kuniuliza vipi hivi na hivi na hivi, wanaleta habari zozote, japo mimi sikuwahi kusikia. Maana mimi kwenye maisha yangu neno la kuambiliwa silibebagi, nabebaga lile lenye nimejiona kwenye macho yangu. Hata mtu akija kuniambia Malolo, vipi nasikia mwanaume wako hivi na hivi na hivi, naambia achana naye. Yaani maisha yake na mimi nabaki na maisha yangu.
Naam, huyo mwanaume ambaye ulizaa naye mpaka sasa yupo wapi?
Yupo hapa Rumonge.
Waga mnasalimiana au mnapitana kama watu ambao hamjawahi hata kuonana?
Yeah, tunaongea naye, kwani bifu iko wapi? No, ingekuwa kama tukuzaa tunaweza tukaweka bifu, ila tuna watoto.
Hamna siku ashawahi kukwambia Malolo, naomba turudi penzini?
Na hata kiniambia kwangu haiwezi kuwezekana. Maana mimi na mapenzi tushaga staff.
Ya mwana yeye mshaga malizanaga, si ndio? Lakini kuna kale kaitwa Waswahili wanasema kwamba kama mtu ulizaa naye kumrudia ni kitu cha kawaida sana. Wewe unafikiri labda uzito wa wewe kurudia kwake upo wapi?
Sikia nikwambie bro, mtu kubadilika ni kutaka yeye peke yake. Mtu abadilishwagi na watu. Kama hujaamua kubadilika, sidhani kama kuna mtu atakuja kubadilisha. Sijui eti yule mimi huyu ni mwizi, acha nitembee naye tena mimi nitakuwa mwizi. Yale yalikuwa ni maamuzi yako toka mwanzo, utakuwa mwizi. Sasa mimi siwezi kurudishana naye kwa sababu hana tena kitu chenye special chenye anza kanifanya nirudishane naye, hana. Maana hata hapo mwanzo alikuwa na kitu special na mpaka sasa hana. Yaani kurudia naye itakuwa ni vigumu sana. Labda nirogwe.
Yaani wewe ulimpenda na hana special na mpaka sasa hajawa hata na special. Yaani yeye ni wa mtumba tu kama kawaida. Au hapo awali kabla haujanani alikuwa ni wa special?
Sio ti special kwa mavazi nini, special ya tabia.
Hapana. Si ndio hivyo? Kwa alikuwa na tabia za mtumba lakini ukaamua kuishi naye.
Hivyo hivyo.
Oh. Naweza nikasema kwamba mwanamke ni mtu ambaye yeye ndo anamwaga wapi pa kuenda na wapi pa kurudi. Ndoa yako hivi ipo vipi? Kwa sababu Malolo tunaamini kwamba Malolo ashagaolewaga.
Yeah.
Lakini sisi watu ambao tunaomzoea Malolo hatujawahi kumuona mume wa Malolo. Mume wa Malolo yupo wapi labda, na sababu zipi ambazo zinafanya labda hata usiwi naye?
Mimi mume wangu yupo, tunaishi naye, ila huwa sio mkazi wa hapa. Hapendi kuikaa hapa sana. Ni mtu anapenda kusafiri sana. Kwa sasa hivi yupo South, ndio kwenye yupo.
Naam, Mama Lolo, licha ya kuwa kwenye ndoa, si ndio?
Yeah.
Kitu ambacho cha nje ya ndoa huwaga kinakufurahisha wewe.
Kitu cha nje ya ndoa. Kama kipi nieleze?
Yaani kitu ambacho kiko nje ya wewe upo kwenye ndoa, si ndio? Yaani mwanamke mwenyewe upo kwenye ndoa ni mwanamke ambaye huwaga anagisa anavyojishikaga. Yaani nazungumzia comportement basi.
Yeah.
Comportement ipi ambayo unapenda? Yaani basi watu ambao hawajaolewa. Wewe hamna kasi ushajifikiria acha basi labda na mimi ningekuwa kama vile wenyewe hawajaolewa, kuna enjoy fulani ambao wanakuwaga nayo, wanakuwaga na uhuru fulani. Wewe wako unapenda nini?
Mimi watu wenye hawajaolewa, hakuna kitu chochote sipendagi kwa mtu mwenye hajaolewa.
Unapenda zako uhuru.
Kama uhuru kwenye ndoa ninaupata. Mume wangu ni mtu amezoea maisha ya kumpa mtu uhuru, kwa sababu mwanamke anajichunga peke yake, sio mwanamke, mtu wote anajichunga peke yake. Unaweza ukamchunga chunga afu ukajikuta anafanya kitu chenye kile chenye ulikuwa unakataa akakifanya. Sasa ukiyafanya hayo kitu kwenye mahusiano ni kama vile bro, aujengi, unabomoa. Mwanamke mpe uhuru, mpe kitu chenye anajitakia, we mpe. Kama ana akili ataichunga ndoa yake, ila kama ana akili hata ukimbanabana anaweza kaibomoa tu.
Sasa unawashauri nini mabinti ambao hawajaolewa?
Mimi chenye naweza nikawashauri wa binti wenye hawajaolewa, cha kwanza watulie, waweke akili zao sehemu moja, waamini kama ndoa ni sio kifungo. Ndoa ni kitu chenye furaha na amani, kwa sababu kuolewa sio kama unaenda kujifunga maisha yako. Hapana, ujifunge, bali unatengeneza maisha yako, kwa sababu Kuzaazaa, umezaa leo na Juma na Hamisi na nani, sio eti ndo kuonekana mjini, bali ule ni ujinga. Tulia, uzae na mume wako huyo huyo, akikutesa kama atakushika vibaya, achana naye, tulia nyumbani. Ipo riski itakuja tu, utaikaa vizuri, utaikaa kwa usalama na amani. Sikufichi bro, mimi na enjoy sana kwenye ndoa yangu. Yaani sidhani kama kuna mtu anaweza kanidanganya, labda niamue mimi mwenyewe. Eti kwa mtu kuja kuniambia viti Malolo ile ndoa unaishi ni ya mateso nini, japo nina changamoto napitia kwenye ndoa yangu kuhusu familia ya mwanaume, kuhusu wakwe nini, lakini namshukuru Mungu, mume wangu ananipenda na ananijali.
Naam, una siri gani ambayo unayoifahamu sana kwenye ndoa, labda ambao unaweza ukawadokozea watu ambao hawajaolewa, siri ambayo unayo wewe kwenye ndoa?
Siri yenyewe ninayo kwenye ndoa. Kila mtu ana siri yake kwenye ndoa.
Wewe siri yako ni ipi labda?
Mimi siri yangu Ushasema ni siri yangu.
Ya, ili waelimishe watu, kuna vitu unatakiwaga uwaambie watu waamini kwamba kwenye ndoa kuko hivi, changamoto za ndoa ni hizi hapa, siri ambayo mtu anatakiwa kujua kwenye masuala ya ndoa ili usisumbuke kwenye ndoa ni hii hapa.
Cha kwanza muelewe mtu unaishi naye.
Ya.
Muelewe. Yaani ukishamzoea mtu hata kwenye maisha ya kawaida, ukishamuelewa mtu hakupi shida. Na ndio si ipo kwenye ndoa. Ukishamuelewa mume wako hataki hichi kitu, basi wewe unaidumisha ndoa yako mpaka siku ya kufa. Maana si unakuwa umeshamuelewa. Kama vile mume wako ni mtu mwenye short temper. Ukimuona hivyo anakuwa na hasira hasira. Alafu umeshamuelewa kama mume wako ndio kisi alivyo. Why umjibu? Inabidi jigeleza kwa kimya. Akishapoa, mume wangu, kile kitu chenye ulifanya sio kizuri. Mtu kama nimefanya makosa niite uniambie taratibu kisi nimeongea na wewe hapa. Yeah. Ukiweza kuweza kufanya hicho kitu, ndoa yako umeupiga mwingi.
Oh. Jamani, na imani nyote ambao mpo mnatusikiliza au mnaotufuatilia hapa, mnaelewa nini kitu ambacho Mama Lolo anaongea, si ndio? Na Mama Lolo ashaolewa, ni binti lakini ipo kwenye ndoa na ana watoto wawili.
Watatu bro.
Watoto watatu eh?
Yeah.
Naam. Ana watoto watatu. Anatuambia kwamba nyie mabinti ambao hamjaolewa, kitu ambacho mnachotakiwa kufanya kwenye maisha ya ndoa, mkipata ndoa, kwanza moja, mheshimu mmeo, si ndio? Na ujielewe ni nani, umekuja kwenye ndoa kufanya nini. Na ameongea vingi sana na ni vya muhimu, kwa sababu mimi sio somo wala yeye si mwali. Kwa vipo vingi ambavyo ameongea hapa hivyo, unaweza ukavisikiliza kwa umakini na ukavielewa ni vitu gani. Mama Lolo,
Yeah.
unawaambia nini watu ambao wanatazama Chris TV na kipindi cha LOVESTORY?
Mimi ninachopenda kuambia wao wanafanya maisha ya ukweli, wasio wanafanya maisha ya kuigiza. Maana maisha ya ukweli ni mazuri sana kuliko yale ya kuigiza. Kama umeamua kuchagua maisha ya ndoa, yatengeneze ndoa iwe ukweli, usifanye kama kuigiza, kwa sababu usifate mkumbo. Mbona fulani iko hivi kwenye ndoa yake? Mbona fulani iko kwenye ndoa yake? Hata mimi nifanye hivi. Utajikuta umeharibu, hautengenezi bali unaharibu. Sasa wafanye kitu cha ukweli.
Ghafla umekaa tu mume wako anakuambia tuachane, unaweza ukajisikia aje?
Lazima kwanza kwa huo muda nisiamini. Na nikasema ninaamini kwa sababu inatokeaga kwenye maisha. Mtu anaweza kuacha hata kwenye mapenzi ya kawaida. Mtu anaweza kwambia, baby leo mimi na wewe tumeachana. Mimi na wewe sitaki kabisa. Bila kosa yoyote, bila sababu yoyote anaamua tu kuacha. Ila kwa mimi naweza kanuma sana. Maana kumpata kama yule sio kwa sasa hivi, wala sio eti aweze kuwa kwa sasa hivi. Yaani inakuwa ni vigumu sana kumpata kama yule.
Oh. Mfano mtu akikwambia mkate anakuwa inamaanisha nini?
Mkate. Mkate, mkate. Mchana.
Mkate anakuwa inamaanisha nini labda?
Suna mkate kama vile au sio hivyo.
Kwani mkate upo aina ngapi?
Pako mimi najua pako mkate wa kula. Pako ile nisikia kamkate yule pale au kakate nguo, kakate hivi,
Unaona mimi tunazungumzia mkate gani hapa?
sijui sasa kama ni mkate wa kula sijui.
Yo yo. Kama tunavyowaambia Chris TV waga hatupoi. Content ni nyingi sana na LOVESTORY Ni kipindi ambacho kinavutia kila mtu, mtu yote ambaye anahitaji historia yake ya mahusiano, anayehitaji kujua nini maana ya mahusiano, LOVESTORY inakufundisha kwa sababu kila mtu anaongea sawa sawa na uwezo wake. Na mimi mtangazaji wenu hapa ni Badi Mabango. Leo nilikuwa nipo na Mama Lolo kwa jina maarufu aliopewa na wazazi kama Zuhura Bi Zuhra. Na nyuma ya kamera ni The Golden. Big shout out kwa Black Mamba, boss kama bosi, bila kumsahau Imani Silva, na yeye pia ni kiongozi wa Chris TV na Msafiri Mo. Shout out Maniga kwa watu wangu wa chini, bila kumsahau Lukumtiti, au sio bana? Tuseme enjoy na Chris TV.